Habari za mchana wa Tanzania, wapenzi wa mpira ambao kupitia nyinyi wanahabari wenzangu mtaenda kuwahabarisha au mnawahabarisha juu ya press conference hii ambayo kwangu na kwa familia ya mpira ina umuhimu wake. Neno la kwanza ninaloweza kulitanguliza katika mkutano huu ni alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe wote, namshukuru kwa kila kitu. Yeye ndio ametufanya leo tarehe 22 majira haya ya mchana tukutane tuzungumze, na yeye ndiye hupanga yajayo na yaliyopo. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Lakini la pili, tania radhi kidogo, kifua changu hakiko barabara. La pili ni kuwashukuru Watanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine katika kipindi cha miaka miwili nyuma waliendelea kunitia nguvu, kuniasa, kunishauri na kunipa hamu au ilhamu ya kutokukata tamaa. Hapa shukrani hizi kwanza nizielekeze kwa familia yangu ambayo leo nimekuja nayo hapa. Nimekuja na mke wangu aliyepo kulia kwangu, lakini nipo na mama yangu mzazi aliyepo kushoto kwangu. Yupo dada yangu wa kwanza ambaye yeye anaishi South Africa na familia yake, akitoka yeye huyu ndio nafuata mimi. Lakini pia nimekuja na mtoto wangu wa kwanza. Hawa majina yao yanafanana, huyu anaitwa Hamida Sande Manara, huyu anaitwa Hamida Haji Manara. Lakini niko na wazazi wangu nyuma kama mnavyowaona, mama zangu wadogo, niko na watoto wangu wengine, niko na wadogo zangu. Kwa hiyo nimeamua kuja na familia yangu kwa sababu bila wao ningeweza kusheka. Wamenisaidia sana kunipa nguvu, lakini waliniomba sana neno subira. Mama yangu alikuwa anasema miaka miwili mingi na si mingi, kama ukiwa na subira utaiona itaisha kama upepo. Alikuwa akinisisitiza sana neno la subira, subira, subira. Nakumbuka kuna wakati naambiwa, bwana, itabidi ukate rufaa CAS. Akanambia kwa ridhaa yangu mimi kama mama yako sikuruhusu tena kukata rufaa, wewe baki na subira, kama Mwenyezi Mungu ameandika miaka miwili utaimaliza na utarudi katika shughuli zako. Familia yangu imenisupport sana. Alhamdulillah, nina familia imara, huwa inanisupport kwa kila jambo na wananitia nguvu kwa mazuri na changamoto. Always imekuwa upande wangu, na mimi nawashukuru sana familia yangu. Bahati mbaya leo tuko tuni na baba, lakini mnafahamu ametoka kufanya operation juzi, nikamwambia abaki nyumbani, si vizuri akauchokoza chokoza mguu. Lakini familia nzima nawashukuru sana kwa support yenu. Lakini lazima nishukuru na serikali. Wakati mwingine unafungiwa, lakini bado unaalikwa katika matukio muhimu ya kiserikali. Pata bahati ya kualikwa hata kwenye ikulu ya nchi. Wakati nimefungiwa nilisema, wakaniletea ule mwaliko, nikamwambia mimi nimefungiwa, sasa sio vizuri sura yangu kuonekana hapo sehemu takatifu kama hiyo na rais ndio kwake. Akaniambia hapana, una kamchango kako katika jamii yetu, kwa hiyo. Lakini pia nimepata bahati ya hata kwenda Dodoma wakati wanazindua jengo jipya lile la Ikulu. Kwa hiyo na shughuli nyingi za kiserikali, wakati mwingine walikuwa wakiniomba nishiriki na shughuli za chama changu cha siasa ninachokiamini cha CCM. Kwa hiyo nao wanahitaji shukrani. Mtu akifungiwa alafu bado mkimwalika alika hivi au mkimpa vi platform, na tukio lazima tuwe serikali tuipongeze sana na tuishukuru na watendaji wake wote. Lakini nishukuru na shirikisho la mpira na kamati ya maadili pamoja na kamati ya rufaa. Sio kila adhabu unaopewa mwanadamu inakuwa mbaya. Adhabu nyingine zinakuwa nzuri zaidi, zinakutoa step hii zinakupeleka step nyingine. Kwa hiyo nao nawashukuru sana, na pamoja na kwamba kila adhabu inaumiza, lakini lazima useme asante, kwa sababu ndio dunia na ndio maumbile ya kidunia. Nawashukuru viongozi wao, rais wa TFF, na hata alipofiwa na shemeji yake nilikwenda baada ya kunipa taarifa na nikashiriki, na tumekuwa tukikutana katika matukio mengine ya kijamii na tumekuwa tukiongea vizuri tu na kusalimiana kama vile hakuna jambo ambalo limejitokeza. Yeye na katibu wake na hata baadhi ya wajumbe wa kamati zile ambazo zilinifungia, wengine tulikuwa tunakutana, maana ndio mji huu huu, nchi ndio hii hii, na mnaongea vizuri tu, hakuna lilotokea, kwa sababu ndio maamuzi yameshafanyika. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa shirikisho, lakini hapa kipekee niwashukuru Young Africans, rais wa club ya Yanga, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji, management na staff wote kwa support yao. Kuna wakati unapata shinikizo, mbona Yanga hawasemi kitu? Lakini sisi ndani tulikuwa tunajua huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nimshukuru sana rais kwa niaba ya wanayanga wote wa nchi nzima, washabiki na wanachama. Tumeendelea kuwa karibu. Manake mimi Hersi ukiacha urais wake wa Yanga, mimi ni rafiki yangu binafsi. Kwa hiyo hatukuvunja urafiki hata mara moja. Tumeshirikiana katika masuala ya kijamii. Wakati mwingine ataniuliza jambo, wakati mwingine nitampigia kumwambia jambo. Tumeendelea kusapotiana. Na Hersi ni kijana muungwana, chapa kazi sana, ana spirit kubwa, ana passion na mpira, always amebaki hivyo yeye na kamati yake ya utendaji. Kiacha kuwashukuru hawa na wazee wa Yanga ambao nimepanga kesho mchana nikawatembelee pale. Unajua toka tumetengeneza ofisi mpya sijaenda klabuni. Kwa hiyo safari yangu ya kwanza ni kesho mchana kwenda kupata baraka za wazee pale, lakini na kutembelea ofisi zetu mpya nione na hamu ya kuziona. Mwisho ni washukuru washabiki na wanachama wa Yanga kabla ya kumaliza na mwisho kabisa. Wanachama wa Yanga nchi nzima, kokote ninapokwenda, na sio hapa tu, hata nje ya nchi, na washabiki. Na hapa sio tu watu wa Yanga peke yake, watu wa mpira wamekuwa wameendelea kuniunga mkono, wameendelea kuniombea, wameendelea kunitia nguvu.
Na neno lao kubwa subira, na mimi napenda kulitumia hapa, subira. Subira. Likikukuta jambo, tanguliza sana subira. Iwe msiba umefiwa, iwe changamoto yoyote ile, iwe maradhi, iwe kitu chochote kile, basi litumieni sana neno subira. Sisi kwenye Qur'ani tumeambiwa inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Tokea jambo, najua utasheki binadamu, lakini fanya subira, litapita tu kama ambavyo mengine yamepita. Kwa hiyo niwashukuru sana washabiki na wanachama wa Yanga na clubs nyingine. Unaona kwenye social media hamu yao ya kutamani siku adhabu imalizike urudi. Lakini siache kuwashukuru na nyinyi wanahabari. Tulifanya kazi kwa miaka mingi kwenye mpira. Wako ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa kunipigia kusikia maoni yangu katika jambo fulani, hata katika shughuli zangu nyingine za kijamii mmekuwa mmeniunga mkono. Mnahitaji neno asante kutoka kwenye kinywa changu. Nisiache kumshukuru bosi wetu Ghalib Said Mohamed na GSM yake. Unajua it's not easy mtu afungiwe miaka miwili uendelee kumlipa. Yaani kakaa nyumbani kwake unamlipa tu. Sio rahisi. Au Haji yuko Paris na Zailisa mkewe, basi ni endorsement zile ndio zinanipa nguvu ya kuweza kupata hata muda wa kupumzika na familia na kuenjoy. Kwa hiyo nashukuru sana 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 brands zote ambazo nimeendelea kufanya kazi, na nawaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa spirit ile ile, kwa nguvu ile ile ya kutangaza bidhaa zao. Mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, na mimi nijipongeze. Hitaji ujasiri kukaa nje miaka miwili. Kwa namna najipongeza kwa ujasiri wa kuvumilia, wa kustahimilia, wa kuwa na subira. Si rahisi watu kujipongeza wenyewe, lakini katika hili lazima niseme na mimi nastahiki kujipongeza. Subira, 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 subira. Na nyinyi katika hili ni waase wadogo zangu, wekeni sana subira katika kila jambo. Kila jambo likikutokea basi weka subira. Muombe Mwenyezi Mungu alafu tanguliza subira. Inshallah litapita tu. Mwisho kabisa niwaombe, mimi nimerudi kwenye mpira tarehe kama jana, miaka miwili nyuma, kamati ya maadili ya shirikisho ilinifungia miaka miwili na ikanipiga faini ya shilingi milioni 20. Baadaye wanasheria wetu walipokata rufaa ikapunguzwa adhabu ya kutoka milioni 20 mpaka milioni 10. Niwaarifu tu kwamba nimelipa faini ya shilingi milioni 10 TFF na tumewasilisha taarifa zetu za kulipa zikiambatana na risiti, na kwa bahati nzuri, bahati mbaya kwanza juzi hawakuwepo, nadhani ofisini watu wetu walikwenda wakawa wameshachoka, lakini leo wamepokea barua yetu ikiambatana na hizo risiti za malipo ya shilingi milioni 10 nilipa kupitia benki ya CRDB kwenye akaunti yao, wamepokea na wamegonga muhuri, alhamdulillah. Niwaombe tu tufungue new page, yaliyopita yamepita, tunahitajiana wote.
Tuupeleke au tuzidi kuupeleka mpira wetu mbele. Tuboreshe pale tunapodhani tunaweza kuboresha, tusahihishane pale tunapoweza kusahihishana, lakini tupeleke nguvu kwa faida ya mpira wa nchi. Mpira sasa umepata mwitukio mpya katika taifa letu, hususan kwenye level ya vilabu. Simba na Yanga pamoja na Azam na timu nyingine zinafanya vizuri sana, na hasa tunakwenda kuandaa AFCON. Tunahitaji tuitangaze nchi yetu, tunahitaji tufanye mashindano yatakayokuja 2027 yawe na ubora pengine kupita mashindano yoyote huko nyuma. Mimi binafsi, Mungu akitujalia uhai na majaliwa yake, niko tayari kusaidiana na Watanzania wenzangu kuhakikisha kwamba hamasa kwenye AFCON na mashindano yote yanayokuja ndani ya nchi yetu yanakuwa na mvuto wa aina yake. Niko tayari kutumikia klabu yangu ya Yanga. Niliacha nikiwa msemaji baada ya kufungiwa, na bila shaka Yanga watanambia unakwenda kuwa nani. Tusubiri viongozi, kamati ya utendaji irejee wao. Sasa hilo ni jukumu lao, sio langu. Ila mimi niwaahidi kwa nguvu kubwa kidogo Haji ni yule yule. Yaani Haji ni yule yule. Yaani Haji huwa habadiliki katika mambo ya msingi kabisa. Kuna mambo anaweza kubadilika. Nitaitumikia Yanga kwa nguvu kubwa, na tuna miradi. Mradi wa kwanza ni wa jezi. Hivi karibuni tutazindua jezi mpya za msimu 2024-2025. Nitashiriki kupush mradi ule. Una faida kwa klabu, una faida kwa wadhamini, una faida kwa wanachama na washabiki wa Yanga. Lakini tuna mradi mwingine wa wiki ya wananchi, ishatangazwa tarehe 4. Najua tarehe 3 kuna watu watakuwa wanafagia uwanja. Sisi tarehe 4 tuna jambo la kitaifa. Hili sitakuwa na haya. Tutalifanya kwa nguvu sana, tutalitangaza sana wiki ya wananchi, na Mungu akituweka hai na majaliwa, nitashiriki kutambulisha wachezaji wakina Chama wale wanahitaji kutambulishwa katika ukubwa. Jambo kubwa linafanywa na watu wakubwa. Kwa hiyo Mungu akijalia, tarehe 4 nitakuwepo kutambulisha Chama, Pacome, Azizi, Dube na wengine. Tuombe uhai, tuna majaliwa. Haitakuwa wiki ya wananchi ya kawaida, yani hamjawahi kuiona. Kwa sababu hili nitashiriki kuanzia hamasa yenyewe na tukio lenyewe. Nitakuja kwenu kwenye vyombo vya habari, nitazunguka kwenye maredio. Unaona raha ya kupendwa bwana. Nitazunguka kwenye maredio, kwenye ma TV kufanya hamasa ya kuhakikisha tunakuwa na tukio kubwa sana ambalo halijapata kutokea la kiburudani tarehe 4. Lakini baada ya pale kuna ngao ya jamii. Lakini pia tuna mradi ambao kusema ukweli wana Yanga ni waombe wa kadi za washabiki na wanachama. So far unafanywa vizuri sana. Sasa nia yangu ni kwenda kusaidiana na idara ya wanachama na mashabiki kupush hii ajenda kwa ukubwa wake. Tuna mapato pale tunapata, klabu inafaidika, kuna kodi inachukuliwa, serikali inafaidika, mpira unafaidika. Mnazungumza Azizki, thamani yake ya kuextend mkataba, sitaki hata kuwatajia. Mnazungumzia Chama kumsajili au Dube. Sasa tukiwa na miradi hii na tukaifanya kwa ukubwa, itawapa nafuu viongozi wetu. Hili ni waahidi wana Yanga la mradi wa wanachama na washabiki Pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na idara na timu nzima, lakini nataka nikaupush kwa kila karma alonijalia Mwenyezi Mungu ili mradi ule ufanikiwe zaidi na zaidi. Na naahidi ushirikiano kwa watu wote wa mpira wa ndani ya Yanga na nje ya Yanga, na naahidi ushirikiano ule ule wa dhati kabisa kuhakikisha Yanga inasogea na sisi tunasogea. Siji kufanya miujiza, wala sina miujiza ndugu zangu, sina miujiza yoyote mimi. Mimi ninachofanya ni kuangalia tu tap tap tap, tupite hapa. Sina jambo jipya, wala siwezi kuleta miujiza, wala mie sio ndo ninoleta vikombe Yanga, wala sio mie ndo ninoleta watu viwanjani, wala a. Lakini mimi nitashirikiana na wenzangu wote kuhakikisha tunaipeleka Yanga mbele zaidi. Asanteni sana ndugu zangu, pale nilipowakwaza katika miaka miwili kwa namna yoyote, si binadamu. Binadamu unateleza, binadamu unakosea. Tunaambiwa alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Unateleza, lazima uteleze. Unakaa katika kazi za watu, utakosa kuteleza we nani? Lazima uteleze. Kwa hiyo tulokwazana kwa namna moja au nyingine, basi tuendelee kusameheana. Na wakati mwingine hata walionikwaza mimi nasamehe tu, ili maisha yaendelee. Lazima maisha yaendelee tu. Huwezi kukaa ukawa umeweka fundo hivyo. Ukishakuwa na fundo, mambo yako hayaendi. Wajikuta mambo yako hayaendi kwa sababu unaweka mafundo mafundo mengi, hayana maana yoyote. Dunia hii tunapita tu, nani anajua kesho kama tutafika? Kwa hiyo tusameheane, tusonge mbele, interest yetu iwe football. Narudia kwa kumalizia, maslahi yetu yawe mpira wa miguu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Thanks a lot. Asanteni.